Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, nimeambiwa kwamba dakika 5 watu wanaswali, lakini mtanisamehe kwanza, nimechelewa kusoma hotuba, mtanisamehe dakika kama 5 nyingine inshallah. Kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi? Ndio hotuba yetu ya leo. Siku moja aliuliziwa shekhe swali kama hili. Shekhe anaitwa Ibrahimu ibn Adham, aliuliziwa swala hili na yeye kwa mawazo yake akajibu kwa muwafaka wake yeye, kwa nini watu tunaomba lakini kujibiwa hatujibiwi? Hebu tuzungumzie shekhe maelezo aliyoyatoa, nimalizie hotuba inshallah. Yeye alipouliziwa swala hili akasema liannakum araftumullaha falam tuti'uhu, kwa sababu nyinyi mnamjua Allah lakini kumtii hamtii. Allah mnamjua kweli lakini kumtii hamtii Allah. Wa araftumur rasul falam tattabi'u sunnata, na mnamjua mtume kihakika lakini suna zake hamuzifuati. Mtume mnamjua sana lakini sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam hamuzifuati. Akasema jambo jingine, wa araftumul qur'ana falam ta'malu bihi, na Qur'ani mnaijua nyie. Qur'ani ni hodari sana wa kusoma Qur'ani, na hifadhi juzu 30. Utamwona mtu juzu 30 ziko kichwani, lakini ukimwangalia nafasi yake, matendo yake, yani ile Qur'ani aliyohifadhi haifanyii kazi. Mnaijua Qur'ani lakini kuifanyia kazi hamuifanyii, na ndio maana mnaomba hamjibii. Akasema jambo jingine, wa akaltum ni'ama Allahi falam tuaddu shukraha, lakini jambo jingine mnakula neema za Allah lakini neema za Allah mnazokula hamtekelezi shukurani zake. Leo mtu ana neema ya Allah, ile athari ya neema ya Allah inatakiwa ionekane. Mtu kila akiambiwa kutoa mkono wake ameukunja hivi hivi. Hebu athari ya neema ya Allah ulionayo inatakiwa ionekane, toa kwa ajili ya Allah. Basi ukimwambia masuala ya bati msikitini, basi ndio wa kwanza atasema tushirikiane bati na mtu mmoja itakuwa haiwezekani. Yeye ni badala ya kutoa wazo kwamba bati nitamaliza mimi, yeye ndio kutoa wazo kwamba eti bati washirikiane wawili wawili. Mtihani sana. Mnakula neema za Allah lakini neema za Allah hamutekelezi shukurani zake katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine alilozungumza Ibrahimu ibn Adham ibn Mansur akasema, wa araftumul janna, pepo mnaijua, lakini falam tatlubuha, hamtafuti pepo. Pepo mnaijua, lakini kuitafuta pepo hamtafuti pepo. Lakini wa araftumun nara falam taharubu minha, falam taharubu anha, moto mnamjua, lakini kuukimbia moto hamukimbii. Mtu anafanya mambo ambayo hayatakiwi katika dini. Lakini jambo jingine alizungumza Ibrahimu ibn Adham asema, wa araftumu shaitana, shaitani kweli mnamjua, lakini falam tufarikuhu bal wafaktumuhu, shaitani mnamjua lakini hamujitengi na shaitani, bali mnakuwa pamoja na shaitani. Yani shaitani mko sambamba, hamujitengi na shaitani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sisi tunamfanya rafiki shaitani. Lakini jambo jingine anasema, nasema kwa haraka haraka kulingana na muda. Anasema jambo jingine aliyosema Ibrahimu ibn Adham, anasema wadafantumul amwata falam ta'tabiru, Mnazika mauti, yani kila siku mnazika maiti, mnakwenda kuzika nyie. Mnasikia kafa fulani, mnaenda kuzika, lakini kuzingatia hamzingatii. Utoka kwenye msiba kuna mwingine anabishana Simba na Yanga tu. Nyie mtuwezi bwana nyie. Nyie vibonde nyie, nyie mereka. Yaani maneno tu. Jamaa tusubiri angalau tuzike. Tena wengine kwenye kaburi mtu anachukua simu anaongea kwenye kaburi. Wadafantumul amwata falam ta'tabiruha, wala hamzingatii. Lakini jambo jingine asema wa araftumul mauta falam tasta'iddu lah, mauti mnayajua lakini kujiandaa, watu hawajiandai na mauti, hawajui kwamba muda wote na saa yote huyu bwana mkubwa atabisha hodi, mtu hajiandai. Lakini jambo jingine la mwisho alilolisema Ibrahimu ibn Adham, jambo la 10 hili, asema washtaghaltum biuyubi nnasi wa taraktum uyuba anfusikum, mnajishughulisha na aibu za watu. Wewe ukimwona mwizio ana mapungufu na kasoro, wa basi unamfuatilizia hapo hapo, unaenda kumtangaza hapo hapo, lakini mnasahau aibu za nafsi zenu, mnaziacha na kuzisahau. Leo kuna baadhi ya makabila fulani hilo, kuna baadhi ya watu fulani hao hao watu wakitaka kutaja aibu, mtu akitaka kutaja aibu za mwenziwe, kwanza anakaa anazungumza mbele za watu kama hivi, jamani, mimi nataka nimtaje mtu fulani aibu zake, lakini ngoja nianze za kwangu kwanza. Anaanza na za kwake kwanza, mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa. Akishamaliza kwake, lakini fulani ana kadhaa. Sasa hapo kashamvunja makali yule fulani. Kwa sababu gani? Yeye kama ni haki ya kutaja aibu zake, sasa mwenyewe kashaitaja, yeye atataja tena aibu za mwenzake? Hawezi, kwa sababu yenyewe kashazitaja. Kwa hivyo hii ndiyo mada ya leo, kwamba kwa nini tunaomba, kila mmoja ajiangalie kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.